Madhara ya ulimi wa uongo. Ulimi wa uongo una madhara, usichukulie poa. Madhara ya kwanza yako katika nafsi. Mithali 14:25, yako katika nafsi, kwa anayesema uongo na kwa anayeambiwa uongo, yote kuna madhara. Anasema shahidi wa kweli huponya nafsi. Mithali 14:25, shahidi wa kweli huponya nafsi za watu. Maana yake shahidi wa uongo analeta uharibifu katika nafsi za watu. Kwa hiyo unaweza ukaona uongo unaharibu nafsi, kitu cha kwanza. Na kwenye nafsi, nisikilize kwa makini, isikupite hiyo. Kwenye nafsi kuna mawazo, namna unavyowaza. Kwenye nafsi kuna maamuzi, namna unavyoamua. Na kwenye nafsi kuna hisia. Kwa hiyo mawazo yako yanakuwa uongo, yameharibiwa. Maamuzi yako yanakuwa ni ya uongo, yameharibiwa. Na hisia zako zinakuwa ni za uongo. Nitakupa mifano, labda nikutolea kuona mifano. Kwa mfano, hisia ni kitu ambacho kinahusika na mambo ya kupenda au kuchukia kitu. Sasa uongo unapokutawala unaharibu nafsi yako kwenye eneo la hisia. Utapenda vitu visivyotakiwa kupendwa, na utachukia vitu ambavyo havitakiwi kuchukiwa. Vitu ambavyo unatakiwa kuvipenda wewe utavichukia, na vile unavyotakiwa kuvichukia wewe utavipenda. Kwa mfano, unapenda nikwambie? Unapenda nikwambie? Filamu na neno la Mungu. Unapenda filamu kuliko neno la Mungu, wakati ulitakiwa upende neno la Mungu zaidi kuliko filamu. Unasema mchungaji, unamaanisha nini? Neno la Mungu likihubiriwa tu zaidi ya dakika 45, shida. Yaani tayari ushakunja na kila kitu, ushaweka na hivi, unataka kuondoka, sijui na nini. Dakika 45 tu huyu kashazidisha sana, na manunguniko na makelele rohoni. Husemi kwenye moyo, lakini rohoni. Njoo filamu. Masaa mawili umegeuza huku, wala usikii tena, umegeuza huku, masaa mawili. Unapenda sana visivyotakiwa kupendwa na unachukia visivyotakiwa kuchukiwa. Kwa sababu gani? Eneo la hisia limewekewa udanganyifu, limewekewa uongo na udanganyifu, ili upende vitu ambavyo havina msaada kwako na uchukie vitu ambavyo vyenye msaada kwako. Ndio maana tumeuliza hapa, wangapi wamesoma Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza ambayo tumeanza na tuliitangaza hapa kwenye Bible study? Hakuna, ni mtu mmoja tu. Kwa sababu gani? Nafsi zetu kwenye eneo la hisia kuna udanganyifu. Tunapenda vitu ambavyo havina msaada kwetu na tunachukia vitu ambavyo vyenye msaada. Njoo kwenye maamuzi. Maamuzi ya mtu mwenye roho ya udanganyifu yote ni udanganyifu, yote ni udanganyifu. Nakupa mfano. Kwenye eneo la nafsi, kwenye nafsi, eneo la maamuzi kunatakiwa kuwe na kweli ya Mungu inayokuongoza. Lakini cha bahati mbaya sana kuna udanganyifu mwingi na uongo umekaa kule. Unagombana na mme wako, umetofautiana, ni vitu vya kawaida. Kinachokuja kwenye maamuzi, naondoka naenda kwetu, ni maamuzi ya udanganyifu, sio maamuzi ya kweli. Right? Ni maamuzi ya nini? Ya udanganyifu. Maamuzi ya kweli ya Mungu yangekuonyesha kweli ya Mungu namna ya kufanya pale, lakini sio kuondoka kwenda kwenu. Umetofautiana na wenzako kanisani, maamuzi ya udanganyifu na uongo, na achana na hili kanisa, na achana na hili kanisa, na ukienda huko kwingine utaachana na hili, utakwenda, na ukienda huko kwingine, ni kwa sababu unaoperate kupitia roho ya uongo. Kwa hiyo hisia zako ni uongo, maamuzi yako yanakuwa influence na uongo, Na mawazo yako unayowaza ni uongo. Kwa hiyo unachozalisha ni uongo. Ndio maana Yesu anasema mimi ndiyo kweli, mtaifahamu kweli, nanyi hiyo kweli itawaweka huru. Mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli, kwenye fikra zenu, kwenye maamuzi yenu, kwenye hisia zenu, mtakuwa huru. Haya ni mafundisho ya ndani sana. Mungu akupe kuelewa. Yaani ni ya ndani mno. Mungu akupe kuelewa. Na ukipenya hapo, mimi nakwambia uko vizuri. Mungu akikupa kutoboa hapo, kila unapotaka kufanya maamuzi, unamwambia Yesu, shika eneo langu la hisia, eneo langu la nafsi katika eneo la maamuzi. Ninachotaka kuamua kinaenda sawasawa na mapenzi yako. Nipe neno, nifunulie kweli yako kabla sijaamua, ili nitakachoamua kisimnufaishe Ibilisi, lakini kikunufaishe wewe Mungu uliye hai. Yakija mawazo tu unayachuja kwenye neno la Mungu kwamba hivi ninavyowaza ni sawa, kwa sababu Biblia inasema lile joka limetupwa chini, liwadanganyayo ulimwengu mzima. Kwa hiyo litakudanganya unavyofikiri, litakudanganya unavyoamua, litakudanganya unavyohisi, litakudanganya, litakupa influence ya uongo. Ndio maana nimekuambia Yesu yuko kwenye operation, sio ya kukemea mapepo, toka toka. Hivi tunavyoongea hivi yanakimbia. Yanakimbia, hujawahi kuona. Na kila utakapokuwa unataka kusema uongo utashangaa nguvu za Mungu zitakujilia. Nguvu za Mungu zitakujilia na utachukia swala zima la uongo. Na ningekuwa mimi ndio wewe, haya ndio yangekuwa maombi yangu siku zote, kwamba Mungu, nakataa mapepo ya uongo kwenye kinywa changu, nakataa roho ya uongo, nakataa, najivika roho ya kweli, roho ya kweli, roho ya kweli. Kwa hiyo chukulia mfano sasa, nikupe sasa mfano. Angalia mfano wa Hawa. Hawa aliletewa uongo na shetani. Ule uongo alipoupokea ukaenda ukaharibu nafsi yake. Maana yake uliharibu maeneo hayo yote matatu. Uliharibu uwezo wa kufikiri kwake, uliharibu uwezo wa kufanya maamuzi. Ndio maana akaamua kuchuma tunda ambalo aliambiwa asichume, kwa sababu uwezo wake wa kimaamuzi uliharibiwa na roho ya uongo, roho ya udanganyifu. Alafu roho ya uongo na udanganyifu ikapofusha fikra, ikamfanya asijue tena neno la Mungu. Uko kanisani unasema, mbona mimi sielewi, kila kinachohubiriwa sielewi. Jikague, inawezekana roho ya uongo imekuvaa. Ndio maana kwamba imepofusha fikra, kule ndani kuna giza, kwa sababu moja kati ya kazi ya roho za uongo ni kukufanya usielewe neno la Kristo. Chukua hiyo. Moja kati ya kazi ya roho za uongo ni kukufanya usielewe neno la Kristo. Linahubiriwa sawa, umekaa lakini huelewi. Ndicho alichofanyiwa Eva. Aliondolewa ufahamu wa kuelewa kile Mungu alichomueleza. Kwa hiyo kila akikisikiliza haelewi kitu. Na ndio wengi wetu leo hii makanisani, roho ya uongo na udanganyifu imefunika nafsi namna hii. Mchungaji anakazana, mchungaji hakuna kitu. Ndio maana watoto wangu, maombi ya leo yamenifurahisha sana, mpaka nimesikia rohoni kwamba tunapenya namna hii. Nimemuona kila mtu alikuwa yuko serious. Yale ndiyo maombi ya kufungua utu wetu wa ndani na kumwambia Bwana, nakataa roho ya uongo inayoleta giza ndani yangu, nahitaji roho ya kweli inayoweza kunifunulia utu wako. Nikaona kila mmoja anaomba namna hii. Ulimwengu wa roho ulikuwa umetaharuki. Glory be to God. Huko ndiko tunakotakiwa tuelekee, watoto wangu, na sio vinginevyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukimwangalia Anania na Safira, yeye ndiyo aliyosema uongo. Hawa aliletewa uongo kama wewe unavyoletewa na jirani yako na nani, alafu unakuchafua huo uongo. Anania na Safira, uongo ulitoka ndani yao, ulijazwa ndani, alafu akautoa namna hii. Ule uongo uliua nafsi yake kutokea ndani. Kwa hiyo kama una roho ya uongo, ujue kitu inachofanya ndani yako ni kuua nafsi yako katika eneo la maamuzi, kuua nafsi yako katika eneo la mawazo. Yaani wewe hutakaaga uwaze kama Mungu anavyowaza, hakuna. Wewe utawaza ubaya. Ndio maana Yesu anawauliza wale, mbona kwa Nini mnawaza maovu mioyoni mwenu? Walishatawaliwa na roho ya uongo. Kwa hiyo kila wanachowaza ni udanganyifu, kila wanachoamua ni udanganyifu, kila wanachohisi ni udanganyifu. Ndiyo maana Anania na Safira hawakuweza kuyaelewa mapenzi ya Mungu. Mpaka Petro anashangaa, imekuwaje mpaka mnamwambia uongo Roho Mtakatifu kweli? Imekuwaje? Maanake nafsi zilishakufa. Mtu muongo, yani nafsi imekufa kwenye kufikiri, kwenye kuamua, mpaka kwenye hisia. Haisi tena kwamba anafanya kitu kibaya. Haisi tena. Haisi tena. Lakini jambo la mwisho, uongo unazuia uongo unazuia watu wasimwamini mtu na kupokea kile alichobeba ili wao wasinufaike. Uongo unawazuia watu wasimwamini mtu na kupokea kile ambacho mtu huyo amebeba au amebebeshwa na Mungu kwa ajili ya watu wengine. Nitakutolea mfano. Nitakutolea mfano tu wa Yesu. Mungu alimbebesha Yesu roho ya nguvu na uweza kwa ajili yetu wanadamu tunufaike nayo, tunufaike nayo. Lakini watu wenye roho ya uongo walisema uongo ili watu wasimwamini Yesu Kristo. Na kwa sababu hiyo wasipomwamini hawataweza kupokea kile ambacho Yesu amebebeshwa na Mungu kwa ajili yao. Unaona shetani alivyo. Ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi wake mapema, akaambia watu watawanenea mambo mabaya kwa uongo. Watu wanaweza wakakunenea mambo mabaya, lakini ni ya kweli. Umefanya mabaya, wanakunenea sawa, lakini ni ya kweli. Ila Yesu anasema watu watawanenea mambo mabaya kwenye Mathayo sura ya 5 kwa uongo, kwa sababu ya jina langu mimi. Lakini furahini kwa sababu thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Kwa nini wawanenee uongo? Kwa nini watunenee uongo? Ni kwa sababu wanataka kuwazuia wengine wasituamini katika kile ambacho Mungu ametupa, ili wakikipokea watafunguliwa. Kwa hiyo wananena mambo ya uongo kuwazuia watu wasipokee kile ambacho Mungu ametubebesha sisi. Ndio maana watasema kanisa hilo, kanisa hilo, kanisa hilo, si nini, mchungaji nini hivyo, watasema ya uongo. Yesu anasema furahini, furahini. Hasemi mwende mkajisafishe mpambano. Anasema nini? Furahini. Kweli siku zote huwa inajitengaga na uongo, huwa inajitengaga na uongo. Ndiyo maana watu hivi sasa ulimwenguni wanaipinga kweli kwa uongo. Lakini sisi watoto wa Mungu tumeshindwa kuupinga uongo kwa kweli. Tunabaki tunalalamika tu. Wanafanya uongo, wanafanya, tunalalamika tu.